Ebana, mambo vipi? Mimi ni Lucy Samson wa KC Land Media. Katika mechi hii ya Simba na timu ya Geita Gold, kati ya vitu vinavyo treni kapo hii hapa ambayo baba ni Yanga na mama ni Simba. Wasikilize hapa wanaofafanua ya kwamba tofauti zao hazichangii chochote, hazina madhara yoyote katika ndoa
Kwa hiyo mimi ni mshabiki wa Simba na naipenda Simba
Wewe unahisi kwa nini watu wanakuhisi kwamba wewe Yanga ila huku Simba kama unawahujumu hivi?
yao.
Labda kwa sababu mume wangu Yanga ndio maana wanahisi hivyo, lakini hapana, mimi ni Simba. Yeah.
Eti wewe unahisi kwa nini mke wako watu wanamuhisi kwamba yeye ni Yanga, wewe unamtumia kwenda kuchukua taarifa alafu kuzileta huku?
Kwani huyu anaongoza Simba?
Hapana.
Unajua kipindi nataka nimuoe huyu, ni hivyo hivyo na usimba wake. Nikamwambia mimi sikuoi bila kuja Yanga. Yupo ndani, amewekwa ndani mwali. Akasema basi mimi ukinioa na kuja Yanga. Nimemuoa akaniambia mimi siji Yanga, ukitaka niache. Mimi nimeshindwa kumwacha. Huyu ni Simba, familia yote ni Simba. Na mimi Yanga. Mimi huyu kwanza siwezi kumwambia eti kwamba wewe njoo Yanga, kwa sababu jezi nanunua mimi. Kila kitu natoa mimi. Siwezi kumwambia eti toka katika mapenzi yako njoo kwangu mimi. Nimemwacha na mapenzi yake. Hiyo bendera alovaa nimenunua leo leo. Vaa bendera yako ya Simba. Kwa hiyo mtu muache kile kitu anachokipenda, nafsi yake ilidhike. Huyu kalizika na Simba yake na mimi nimelizika na Yanga yangu. Kwa hiyo kila mtu atabaki kule. Mimi hata nifanye vipi anishawishi mimi kwenda Simba, na huyu hata nifanye vipi simshawishi yeye kuja Yanga. Tubaki hivyo hivyo Yanga na Simba.
Leo umekuja hapa umeona jinsi ambavyo Simba amecheza vipi, kiwango chao unakizungumziaje?
Kiwango cha Simba.
Yeah.
Kiwango cha Simba leo hajacheza vizuri. Kama mtu anataka tu kupanic au kusema tu kwamba hii ni mradi ni timu yake, basi tubaki hivyo tu kwamba hii ni timu yao. Lakini leo Simba hajaonesha ile performance yake mzuri anayofanyaga. Leo Simba kacheza chini ya kiwango. Ndio maana wale jamaa walipata hadi nafasi ya kushinda goli, zikakataliwa kama marefa wa kawaida wanavyokuwepo, lakini kwa kiwango cha Simba leo hajakiwasha kama Simba anavyochezaga. Kiwango kipo chini.
Performance ya leo ya Simba vipi? Inawapa jeuri kiasi gani Yanga kuelekea tarehe 11?
Kwa kiwango alichocheza leo Simba kusema kweli kinatupa jeuri kubwa sana, wala sio kidogo. Hamna mtu yote Yanga leo akaiangalia Simba afu akasema kwamba ana wasiwasi. Leo Simba jinsi walivyocheza wako chini sana. Sijui labda wanaweza wakabadilika au kwamba ni plani sijui, lakini kwamba leo Simba amecheza vibaya. Na kama anacheza mpira huu na sisi tarehe 11 tunamfunga.
Mimi nataka uniambie juu ya viwango ambavyo leo wamevionyesha wachezaji wako. Mchezaji gani amekukosha na kwa nini leo?
Kanikosha Kibu Denis, Mzamiru ndo ambao walionikosha mimi, na wengine ndio hivyo. Siwezi kuongea sana kwa sababu washasema kwamba mimi labda naihujumu timu, lakini sio hivyo. Mimi naweza kusema kwamba kocha ni mpya. Pia yeye kocha na wale wachezaji anafundisha, na sisi ni mashabiki tunataka tuone wachezaji ambao anawafundisha yeye wana utofauti kiasi gani. Ukimwangalia Banda, Banda amebadilika, Banda anacheza vizuri, kafunga goli. Umeona? Kwa hiyo kwa kikosi changu mimi kilicheza na Ruvu, umechezwa mpira mzuri, walikuwa wanashambulia, pasi zinaonekana, watu wanapiga kwa kisigino. Anavyosema tarehe 11 naiona mbali, na mimi pia naiona mbali.
Kama familia mmoja Simba mmoja Yanga, mimi nataka mnipe tamko lenu kuelekea katika mechi hiyo ya tarehe 11.
Tamko letu sisi kwamba tarehe 11 sisi tunamfunga. Tena Mayele anafunga goli la kwanza, Faisal anamaliza la pili, tumemaliza mchezo.
Nataka tamko kama la familia kwa sababu hapa kuna mmoja Simba mmoja Yanga. Sasa kuelekea kwenye hiyo mechi kwa matokeo yatakayokuja.
Mimi nasema hivi, mimi na mtoto wangu, mimi na huyu ambaye tunamvisha jezi nyekundu, tunamvisha na jezi ya njano. Upande njano, upande nyekundu. Mimi ninachosema hivi kitu kimoja, kwamba tunamfunga huyu Simba, alafu baada ya hapo mimi nitakuwa nanunua jezi za mtoto wangu ni za Yanga tupu, sinunui jezi za kuzipasua pasua.